Hivyo eh? Unataka kunitisha? Usinitishe, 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 tishe, tishe. Nenda zako huko.
Usinitishe, usinitishe, tishe. Najua vizuri na mimi. Sasa subiri.
Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. NDONDOCHA wa Kibuyu ana huruma huyo.
Tawile. Kaka Tawile. Tawile. Kaka Tawile.
Hey, nipo huku, nipo huku.
Ah. Unapika?
Amna naekea maji kuku.
Ah, okay.
Ah, mdogo wangu.
Ah.
Vipi leo?
Kaka.
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka.
Hujambo?
Sijambo.
Hatuingie ndani kidogo.
Ah, mimi sio mkaaji sana kaka.
Ah, mdogo wangu.
Nimetoka zangu shamba hapa.
Hujanimisi?
Nimekumisi sana ndio maana nikaja.
Ah, sasa huko.
Salama kaka.
Unasemaje mjini huko?
Ah, alhamdulillah tunaendelea na masomo.
Umeng'aa.
Eh?
Mjini kuongope mjini, majadawasi pale.
Eh, acha bana.
Yaani umenawiri kama mtu wa kike vile.
Hizo hapo.
Ah, upo soft mtoto soft.
Sio mtoto wa kike sasa.
Ah, zenye mbwembwe tu mdogo wangu hizo. Vipi lakini?
Ah, safi. Naona mnaendelea na mapambano.
Ah, tupo kuna kuku wangu hapo ndani ametaga. Sasa niko namwekea kidogo manyasi yale hii akae vizuri kuku wangu ile ili mifugo iendelee kuwa mingi hapo nyumbani kwangu.
Okay.
Karibu.
Asante kaka. Naona nimekuja tangu juzi. Nilipofika pale nikaona sio vyema nikiondoka hapa kijijini bila kuenda kumuona kaka.
Ah, ningekupa lazi. Yaani ungenikosea mno.
Wewe je?
Ningekupa lazi kubwa ya uchizi. Ha! Mimi ndugu yako ujue.
Unajua?
Eh.
Ndio maana niko hapa.
Sawa, nashukuru ndugu yangu.
Yeah.
Nashukuru.
Ah, sasa ndugu yangu, kubwa zaidi ambalo limenileta hapa.
Ndio.
Kama nakumbuka kipindi cha nyuma ulikuwa unanishauri sana mdogo wangu. Nenda shule. Nenda shule, nasoma sekondari pale juu. Nenda shule, sina hela madaftari mnanitoa. Naam.
Yeah.
Nikapambana kweli, leo niko posta. Niko chuo.
Ndio.
Naam. Sasa nimerudi juzi, bahati mbaya wakati narudi nikakutana na matatizo kidogo.
Ndio. Yapi hayo?
Ni hapa tu kijijini, si unajua kijiji chetu tena.
Eh, pazito hapa napafahamu. Napajua hapa.
Nilikutana na mtu mmoja kama masharabu.
Ndio.
Ya, kama masharabu na vinywele nywele kapaga na sheni. Sasa nimefika nyumbani. Jana nimefika nyumbani pale baada ya kwanza ya yale matatizo. Mjomba akanipambania nikarudi nyumbani. Naona.
Sawa, nzuri hiyo. Pole sana majango mdogo wangu.
Asante kaka. Lakini kubwa zaidi mjomba wangu kama hajafurahishwa ujio wangu hapa kijijini.
Hajafai wewe kurudi nyumbani, hajafai wewe kwenda chuo. Hebu nipe kidogo wazi hapo. Sijaelewa hapo.
Yaani hajafurahi mimi kurudi nyumbani.
Tulaule, tulaule wayangu izo tulaule. Tulaule wezo tulaule. Tulaule wayangu izo tulaule. Kipindi hicho mwanangu tena hapo nakumbuka nenda na susa. Kususa unapita mtaani mtaa unatoa majini. Nyumba hadi nyumba unatoa vilembwe vilivyofichwa na misukule. Sema leo kambini kwangu kumekuwa kubovu. Oh, unanuna nini? Kumekuwa kubovu. Oh, unanuna nini? We kambini kumekuwa kubovu. Oh, unanuna nini? Kubovu. Kumbe sio kubovu kuzuri. Weka vizuri mkeka wangu bwana, mbona unaweka weka ovyo? Haya, karibu bibi, nikusaidie nini? Zungumza basi nikusikie mwana we, mwana mtoto weketa. Sasa nisikilize bibi. Una shida gani na kutekeleza miango?
Mganga, mimi nimekuja na shida.
Ndio.
Shida yangu yani nyumbani kuna vitu ambavyo sivielewi.
Ai, ishi hapo hapo. Maana mpaka Kalembwe kadondoshwa chini. Kalembwe, mimi nataka nikuulize kitu mwanangu. Haya, binti si umemwona huyu? Umemwona eh?
Sawa, kama umemuona nataka uniambie matatizo yake yaliyokuwepo. Yana matatizo gani? Sawa. Binti, sikiliza kwanza. Umetoka nyumbani kwenu kwanza una mashaka ndani ya moyo wako, si ndio? Yaani kubwa zaidi, wewe una mashaka na dada yako Mbukwa. Safi sana. Ah, sawa, tamalizia kwenye kioo changu, simuulizi huyu maana anachelewa kunipa taarifa kila wakati.
Ah, mjomba naye ana visa mjomba. He. Ana korosho hivyo.
Kwa hivyo tena sasa kubwa zaidi ambayo ananiambia yeye kwamba inatakiwa nirudi mjini kafocus na masomo. Lakini mimi yule ni mjomba wangu na vijua mjomba ni mama.
Sawa?
Yeah.
Ingawa tu ana manyonyo.
Yeah, hana manyonyo. Nimemiss kama mjomba wangu kama mama yangu akukae naye. No. Nikasema ngoja niende nikafanyaje? Nikamsalimie mjomba wangu. Lakini nilipofika akaniambia inatakiwa urudi mjini. Tena nikamuomba kwamba nikae hata wiki moja. Akaniambia nakupa siku moja urudi mjini ukaendelee na masomo. Sasa nikasema nipite kwa ndugu yangu Tawile, kwa kakaangu Tawile, mwanangu wa damu. Labda anaweza akanipa chochote kitu.
Unajua wewe umesoma lakini elimu ya kuchanganua mambo unashindwa. Shule kuna mada moja inaitwa tafsida. Tafsida kuficha ukali wa maneno. Mjomba hapa akatumia tafsida kwambia anasafiri, yeye yupo single, ametumia akili ya kiutu uzima. Lengo usikae pale nyumbani wewe uende kusoma tu. Mjomba ana akili timamu. Mjomba anajua umuhimu wa elimu. Mjomba anataka wewe usome, ufanikiwe, usonge mbele kwenye maisha yako. Mjomba anataka uwe mzembe. Mjomba anataka uwe vindunga. Mjomba hataki wewe uwe waluwalu kijijini hapa. Mjomba anataka wewe usome uendelee mbele, uokoe familia yenu.
Mbona kama unanifokea sasa?
Na kushauri kama mdogo wangu. Mjomba wako hapa hajatumia roho mbaya. Ametumia ukubwa kukwambia kwamba yeye anaishi usela, yeye anataka safiri. Lengo lake kubwa hapa usikae nyumbani uende kusoma. Anaamini ukikaa kijijini una ndumba. Utakuwa uendelee kielimu. Nikiwa kama rafiki yako, kaka yako mkubwa, msela wako, sawa, na kushauri nenda mjini kaendelee na masomo yako. Mjomba wako hataki ukae hapa, mfuate mjomba wako.
Unajua nikwambie kitu. Hii likizo fupi, umeelewa? Kwamba unaweza ukapewa likizo kwamba ukitaka mwenyewe kaa shule. Umeelewa? Unakaa unaendelea na mambo yako. Lakini ukitaka nenda nyumbani, likizo bado haijaisha na mimi nataka nikae na mjomba, lakini yeye hataki. Hapo tu ndo ananichanganya mimi.
Mimi si rafiki yako, kaka yako. Nakwambia hivi, nenda mjini kaendelee na masomo yako. Elimu ni muhimu. Elimu ndio funguo maisha yako. Sawa, ingawa inakufuni. Elimu ni nzuri sana kwa maisha yako. Mimi mwenyewe unaona mimi nimesoma.
Kingine, ulishawahi kumuona dada yako anatokea kwenye pembe ya nyumba anaingia ndani kwenu? Uongo. Sasa je, mimi naliona hilo tatizo. Sasa nikwambie kitu kimoja. Dada yako yule anaruka usiku.
Kweli mganga?
Anaruka usiku. Tena ana mbawa, anapaa, anapita kwenye makona, kwenye mapembe ya majumba ya watu, anaenda anawaloga watu.
Kwa hiyo dada hizi tabia kazipata wapi?
Ai, ukiniuliza mimi kazipata wapi kwenye ukoo wenu sijui. Ila nikwambie ushawi hata wewe una uwezo ukaupata, sababu si tamaa. Tamaa ndizo zinazowafanya watu waingie kwenye ushawi.
Sasa mganga unanisaidiaje ili dadangu asiwe na hizo tabia?
Unataka nikusaidie dada yako asiwe na hizo tabia?
Ndio mganga.
Kwanza unajua huku ulivyokuja eti hali anayo taarifa.
Kajuaje?
Si mtu wa usiku anaruka na anaona kila kitu. Anajua sasa ndugu yangu kaenda wapi, anafahamu kila kitu kinachotendeka kwa sababu yeye si mshawi. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Sawa.
Sawa.
Shika hii. Shika, usiogope. Zungumza yote unayoyataka humo. Kwa shauti nishikie. Usije ukaongopa ukasema mtu afe meshi huyu. Umenielewa?
Sawa.
Zungumza shida zako.
Naomba Dada yangu aache hizi tabia, na kama kuna mtu ambaye anamfundisha hizi tabia, naomba naye pia aache hizi tabia, kwa sababu tutaua, tutakufa wote.
Pulisha mara saba. Isho 8, saba. Ungeongeza moja tungevunja masharti yote. Weka chini. Weka kwa upole. Nahitaji dada yako atoke kwenye uchawi.
Ndiyo mganga.
Unaweza nikakupa ushembe ukampaka katika paji lake la uso.
Ndiyo naweza.
Utaweza kweli? Sio unaitikia tu ndio naweza, kurubu anatokea dawa yenyewe unamwaga utakufa.
Nitaweza mganga.
Nimesoma na Nurdin Semani Uliza, nimesoma na Abdalla Shaibu, nimesoma na Abdalla na Juma Shimpo, nikasoma na Rashidi Pazi.
Rashidi Pazi.
Ehe, wa Kitanga yule. Sawa? Hawa nimesoma nao wote wanne hawa. Huwezi amini maisha yao.
Yule mzee mwembamba mwembamba yule.
Mrefu hivi. Anaweka nani hapa Kitanga?
Mwenye mashamba mengi.
Nimesoma darasa moja yule Abedi Pazi.
Ah, usiseme hii.
Nakwambia sasa huyu Shaibu, Abdalla Shaibu sasa hivi ni mhasibu wa serikali. Nurdin Uliza pia ni mhasibu wa kampuni. Sawa? Shimpo yeye ana kampuni kubwa mjini. Mimi nimesoma nao darasani la kaka kwamba wakaistawile kwa akili timamu nilizokuwa nazo kwamba Tawile niza kawa nikaja nikawa nani rais au nikawa mbunge, sababu nilikuwa na bukua. Sawa? Lakini Mungu hajaandika kule kwenye elimu. Mungu amejalipangia kwenye elimu mpaka leo niko hapa. Umeelewa? Kwamba Mungu kama amekuandikia kwenye elimu, fuata elimu yako kiufasaha kabisa, usiache elimu hata kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mimi nilikuwa nimemmiss kakangu Tawile.
Hata uje kumisi watu wewe.
Nimemkumbuka shemeji yangu nani na Jaji na yule mtoto wetu mdogo nani Kabwela.
Kabwela. Katundu wako, mwanangu mtundu yule. We, acha. Ndugu yangu, acha kumisi watu, acha. Kama elimu ipo soma. Huu ni muda wako wa elimu. Kuna watu elimu wanaitaka lakini pesa hawana. Hawana watu wa kuangalia kwenye elimu zao. Kuna watu elimu wanaitaka leo kesho, lakini financial wanakosa. Nimesoma mdogo wangu. Mimi pia nasoma mpaka namaliza shule. Nimefollow vizuri tu. Ila ilibidi niende chuo. Mamangu hana pesa.
Ah, usiseme hivyo.
Nakwambia miaka hiyo.
Usiseme hivyo.
Ilibidi niingie chuo mimi. Lakini pesa hawana. Nikamwambia basi. Nirudi shamba, nikae shamba na wakaingia eka 3 huko kijijini. Eka zao wao wazazi. Nimekaa huko nalima mpaka leo nipo huko. Elimu naipenda mimi. Najua umuhimu wa elimu, najua umuhimu wa elimu. Soma.
Sawa, kaka, ulichoniambia ni kizuri. Hapo nimekumbuka kitu. Unajua kule mjini kuzuri. Unaona? Watu kule usiku wanacheza mapigano tu.
Wewe acha ufuska wewe, huo ni ufuska unaoleta wewe huo. Soma. Fuata elimu yako iliyokupeleka kule mjini, acha ujinga huo.
Sawa.
Mapiano hayo, acha upumbavu huo mtoto wewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi niende nyumbani nikajiandae na nikafuefue vinguo vyangu ili nirudi hapa.
Wewe cheka cheka tu.
Niende mjini kesho au leo jioni.
Yaani leo hii ingia kwa mjomba wako, mwambie mjomba, mimi mbona nimeaki, nirudi shule, nende mjini leo hii, usipoe.
Mwanangu, muda unazidi kuongezeka. Wewe. Yaani mama nkondoe hofu. Yaani mama tena nikutoe hofu hasa mimi mwanao sije kujua labda mwanao na gani vipi? Mimi mwanao lijali. Mimi mwanao mama, yaani nikwambie hivi, kesho na kesho kutwa hapa tutafanya shughuli kubwa. Mimi kuoa bado ila nina mchumba. Unamuona mama huyu hapa? Apendeza. Kasura kama cha kwako.
Mpaka lini sasa mwanangu?
Mama subiri, mambo mazuri hayahitaji haraka mama. Yaani mama utafurahi, nyumba hii ataja wajukuu, utakuwa wacheza nao mama. Usiogope mama.
Basi nashukuru mwanangu.
Eh? Haina shida mama. Mama furahi kweli.
Yaani nitafurahi.
Ngoja ukimpata utafurahi zaidi hapa bado bwana mama umeona picha tu.
Basi sawa.
Haina shida mama yangu.
Haya.
Kuna baya hapo?
Hamna baya.
Basi haina shida mama.
Haya, tuelekee safari yetu.
Ah, tuondoke. Mama nini tena mama? Sasa mbona mama sikuelewa shangaa ona nini kwani mama wewe?
Maiti mwanangu ile pale.
Mama maiti ipo wapi mama? Wewe una maiti mama hapa? Mama mbona wanchi yako hadi mimi mama? Hebu sasa subiri mama. Ipo wapi maiti mama?
Maiti hiyo hapo hiyo maiti.
Mama subiri kwanza. Mimi mama na mama hapa naona kweupe. Wewe una nini?
Mwanangu na wewe uone maiti ile pale mwanangu, maiti ile pale imejaa damu.
Wala ilikuwa siamini mama. Wewe una maiti mama hapa?
Mama mbona wancha hofu hadi mimi mama? Hebu sasa subiri mama. Ipo wapi maiti mama?
Maiti imejaa damu mwanangu. Kwani maiti ile pale baba?
Sasa mama mimi naona hapa kweupe mama. Ipo wapi mama? Hapa kote kweupe mama. Mama waanza kuvuruga.
Maiti hiyo hapo.
Sasa hapa mama na acha kuvunjia heshima. Mama waonekana sasa hivi watumia pombe. Waona sijui waita nini.
Hapana. Hapana mwanangu, hapana.
Sasa kumbe mama wewe. Mama sasa nini wakati maiti mama ni maiti hapa? Sasa mama kwani mama wewe kama nini mama kati hapa kweupe mama? Mama wewe.
Hey, Mkata. Habari yako?
Ah, nzuri, habari za huko nyumbani?
Ah, nzuri. Safari yapi najua kali lote hili ndugu yangu.
Ah, nilikuwa naelekea hapo kuchukua kiberiti.
Mguu nilikuwa nakuja kwako. Afadhali hata tumekutana hapa. Alafu, si unajua kwamba sasa hivi ni zamu yako kutoa kafara.
Hilo ninalijua, ila nitamtoa nani?
Ukisema kuhusu swala la kumtoa nani, hapo unakuwa unachanganya kwa sababu D ametoka kutoa kafara. Zamu yako ni wewe. Mtoe mdogo wako.
Sema kweli mdogo wangu mimi nampenda sana. Yaani mdogo wangu ndio mboni ya jicho langu.
Yo bwana nani rafiki vipi?
Safi, mambo
Poa. Yo bwana naona ni umevaa white white cho hapo chini black.
kawaida.
Mimi nakujoa, yaani mimi nakujoa sana. Wewe yaani unafanana na watoto wa mjini.
Wewe
Ya mimi sasa kusifia kidogo sasa na nini rafiki?
hivi una taarifa zozote kuhusu Najati?
Na chati gani? Na chati huyo huyo.
Si Najati yule dada yule mzuri mzuri?
Yo bwana mimi sina taarifa naye, kwani vipi?
Na yule dada anatia huruma, nakwambia sasa hivi. Nimekutana naye majuzi kati pale. Yaani tunapishana hivi na hivi. Dada mawazo sijui yako wapi.
Yaani na chati akupite kama kule na chati ninapomjua.
Wewe acha kabisa. Sasa nakwambia siku hazilingani.
Hata kama mimi na chati namjua, yaani na chati ukikutana naye kwanza lazima kusimamisha. Sometimes yeye na chati yeye unashaka ukiomba nani mia anakupa 100, 500 anakupa na chati huyo huyo. Leo wewe unataka kuniambia kwamba eti na chati anakupita kwenye game.
Sasa ile siku
Acha kumsengezea bwana.
sasa haikuwa hivyo kwa hiyo siku. Nakwambia siku hazifanani.
Nikimtoa yule basi jicho langu litakuwa limetoboka na nitakufa kibudu. Naomba mnionee huruma.
Mkata, kwani kipindi unatoa wazazi wako kafara ulikuwa huwapendi? Si ulikuwa unawapenda? Lakini kumbuka chama kina masharti. Uangalie unampenda nani. Inabidi ufuate matakwa yao wanayotaka. Kwa hiyo tu kwa ushauri, usije ukafa wewe, mtoe mdogo wako. Kama bado unapenda uhai wako, mtoe mdogo wako. Maana huna mtu wa kumtoa zaidi ya mdogo wako.
Naomba mnionee huruma. Naomba mnionee huruma. Sina cha kutoa. Mjomba nimemtoa, mama nimemtoa. Sasa na dada yangu mpendwa na yeye nimtoe jamani. Hivi kweli kichama kina ubinadamu? Nionee ni huruma.
Basi chagua kati ya wewe na mdogo wako nani ambaye afe kati yenu. Nadhani umenielewa. Mimi naenda, maana safari kwa kuja kwako. Kwa heri. Jifikirie hiyo mpaka.
Kweli vyama vingine havifai. Nini kilinituma Mkata mimi kujiunga na wachawi? Haya, ngoja wenzangu dukani.
Nimejaribu kumuuliza nini kinakusumbua rafiki yangu, mbona kinyonge kiasi hiki? Ndio mwisho wa siku akaniambia, yani mimi mtoto wangu.
Mtoto wake yupi?
Mtoto wake, yani sio mtoto wangu, mtoto wake yule mdogo mdogo.
Kafanyeje kwani?
Yani yule mtoto anavyoniambia kaenda kwa bibi yake.
Ehe.
Lakini kule kwa bibi yake kila akienda hayupo, mara anaambiwa akaenda kucheza. Siku akirudi akiambiwa akaenda shule. Siku yake, yani kila siku anapewa sababu.
Yaani mtoto nani? Kile kadogo kile.
Si ndio?
Kichunya chunya kile.
Ndio huyo.
Eh bwana eh.
Yaani ndio hivyo, haijulikani alipo. Yaani anabaki tu na mawazo kila muda, yani ukimuona ndio hivyo. Yaani tatizo nini? Mtoto. Sasa imekuwa changamoto.
Yaani kwamba yani unataka kuniambia kwamba akaenda nani kwa bibi yake, akimwelezea mtoto hayupo. Anaambia kwamba ameenda nani dukani au shule. Bwana mbona kama nani hiyo story kama yani kama imeandikwa kwenye kitabu. Bwana nisikilize sasa nikwambie kitu. Bibi kusema kweli. Ni hosu. Nimekwambia naenda kuchota maji, bibi mimi kule ananisubiria. Sio naondoka wote. Wewe umevaa white white bwana, unajipenda sana.
NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo.
Bali bikabwela
Kuna nini mwanangu?
Maana nataka nije huko nyumbani kwako. Shikamoo kwanza.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Bikabwela, kuna jambo nataka nikwambie. Maana nimekaa nalo sana moyoni muda mrefu. Ila leo nimeamua bora tu nikwambie.
Usije kuniambia hapo umeshapewa mimba.
Yaani Bikabwela, bwana ningekuwa na mimba, ningejua nazaa nategemea kuwa na mtoto. Lakini ile niliyokuwa nalo moyoni kwangu ni jambo zito. Bikabwela, dadangu Maya mchawi.
Haya maisha, maisha gani yanatufanya tuishi kama mashetani kwenye kijiji chetu chenye amani? Ona inaumiza. Yalimesha ukuruni amerudi tena leo. Imekuwa ngumu kubadili matokeo. Kwetu live mauchawi kama kwa video. Oh, itakuwa ngumu jana kuibadili kwa leo. Kwetu uwe tajiri au masikini, hakuna atakaye kusujudia, ila tambua ukishafika kwetu wache utundu. Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Tunaishi nao hivyo hivyo, tumekosa la kufanya. Ukiyatimba ulali, siku kucha madhohari. NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo. NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo. Mama, nahisi ustaarabu umekoseka na njia ilopitwa si sahihi.